So guys, nimefukuzwa kwa kina father in law. So itabidi tu kesho nirudi Nairobi, hata siwezi enda huko imagine. Na hata bibi wa brother yake wengine wako huko, mi siwezi enda. Familia wako pamoja but mi nimetenganishwa. Nimetenganishwa kabisa. Mi nimetenganishwa mimi na bwanangu. Kwani mbona sijui ni ati King alirudi bila anything. Kuna brother yake mwingine hapo alimpelekanga Qatar, ndio anamuuliza ati alikuwa na promise watu ati nikirudi huko nitajenga ploti ninunue shamba. Ati alipelekwa kama GSU na yeye alienda kafanya security, so amerudi venye amerudi without anything. So anaulizwa pesa yenye alifanyia Qatar iko wapi? Oh God. So venye aliulizwa hivyo akaanza kutusiana, akaanza kutusiana. Hi tu Turkana King of Nyash. God, I don't even know. I don't even know kama nitaishi kwa hiyo boma. Kama sahi ndio nimefukuzwa na niko na mimba, hiyo ni tabu. Ni tabu. Ni tabu. Unarushwa nje and you are pregnant. Mbona kama wangekuwa na King Master na shida, si wange approach King na mimi waachane na mimi. I'm not lucky. Mi bora bwanangu ananipenda. King ametoka na Omondi, sijui ameenda wapi.